Leo nimesikia kufundisha somo linalosema vita ya wabeba baraka wa familia. Vita ya wabeba baraka wa familia. Kila mmoja aliyeko hapa ametoka kwenye familia, na kila mmoja anatarajia pia kuanzisha familia yake au ameshaanzisha tayari. Leo tunataka tujifunze hili somo la vita ya wabeba baraka kwenye familia. Unaweza ukakuta familia ina watu wengi, lakini ikawa inabebwa na mtu mmoja tu, ambaye huyo mtu akimtazama, Mungu akimtazama huyo mtu anaachilia baraka kwenye hiyo familia. Nchi ni familia. Kwenye nchi Mungu anaweza akawa anaachilia baraka zake kwa sababu kuna watu anapendezwa nao kwenye hiyo nchi, na kwa sababu ya hao watu Mungu anaachilia baraka yake kwa taifa zima. Na hata kwenye taasisi Mungu anaweza akawa anabariki taasisi sio kwa sababu inafanya vizuri, lakini kuna mtu mmoja kwenye hiyo taasisi ameibeba hiyo taasisi, na Mungu anapomtazama yule mtu anaachilia baraka kwenye hiyo taasisi. Na siku zote Mungu anapotaka kuleta mageuzi kwenye nchi, kwenye familia au kwenye taasisi, hatafuti kundi la watu. Anamtafuta mtu mmoja tu ambaye atamtumia kama lango la kuleta yale mapinduzi au zile neema anazotaka zionekane kwenye hiyo familia au taasisi au nchi. Kwa hiyo usifikiri kwamba Mungu anapotaka kubariki au kuleta mapinduzi ya aina yoyote yaliyo mazuri kwenye familia anatafuta wanafamilia wote. Hapana. Anamtafuta mwanafamilia mmoja tu ambaye atakuwa na urafiki naye, ambaye atakuwa lango. Na ndio maana tunatakiwa kuziombea familia zetu, wapatikane watu ambao ni malango ya familia, malango ambayo Mungu anayatumia kupita kuingia kwenye familia, na malango ambayo wengine wanayatumia kumwendea Mungu. Awepo mtu ambaye akiona mambo hayaendi vizuri kwenye familia, anapiga magoti, anamwambia Mungu kuna kitu hakiko sawa kwenye familia. Anapoona umaskini umekithiri, anapiga magoti, anamwambia Mungu, ninaomba baraka za familia hii. Anapoona vifo vimetokea vya mara kwa mara, anapiga magoti, anamuuliza Mungu kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo huyo mtu ndo tunataka tumtazame. Ni mara chache sana unaweza ukakuta familia ina waombea wale ambao wamebeba baraka. Sangine wale waliobeba baraka kwenye familia wakati mwingine wanaonekana kama watu ambao hawana umuhimu, lakini tatizo linapotokea watu wanakuja kugundua, okay, kumbe ni kwa sababu ya huyu mtu ndio maana tuko hapa leo. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Narudia kusoma. Nami, huyo ni Mungu sasa, nami nikatafuta mtu. Ona hiyo sentensi, sio nikatafuta watu, nikatafuta mtu, maana yake ni mmoja na sio kundi la watu. Nikatafuta mtu miongoni mwao, akatafuta mtu miongoni mwa wengi, miongoni mwa nchi, miongoni mwa familia, miongoni mwa taasisi, miongoni mwa parukia, Miongoni mwa jimbo akatafuta mtu atakayelitengeneza boma. Boma linaweza likawa ni familia. Ukiwa kule Arusha au Masaini, ukisema boma wanakuelewa sana, kwa sababu kwao boma ni nyumba ambayo ni mkusanyiko wa familia ya watu wengi, ndo wanatumia sana kwamba boma. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Hakuna familia au nchi au taasisi ambayo ina ukamilifu wote. Haipo hiyo nchi yenye ukamilifu wa kila namna. Kila nchi ina udhaifu wake, kila taasisi ina udhaifu fulani, kila familia ina udhaifu fulani, haijakamilika. Na katika huo udhaifu Mungu anatafuta mtu atakayesimama miongoni mwake kuleta mapinduzi, kuleta neema, kuleta baraka. Sasa tunapomzungumzia mbeba baraka wa familia ni mtu wa aina gani? Jambo la kwanza linalomtambulisha kwamba huyu mtu ni mbeba baraka, jambo la kwanza ni yule mtu anayeumia kwa ajili ya familia yake anapoona hiyo familia haipigi hatua za kimaendeleo ya kiroho au kimwili. Ni yule mtu anayeumia anapoona familia yake au nchi yake au taasisi yake haipigi hatua za kimaendeleo. Aidha hayo maendeleo yanaweza yakawa ni ya kiroho au ya kimwili. Ni utambulisho mojawapo kwamba huyu mtu anahitaji baraka au mabadiliko yaonekane kwenye familia yake. Ni utambulisho unaomuonesha kwamba huyu mtu ana wivu mzuri kwa ajili ya familia yake au taifa lake. Jambo la pili linalomtambulisha mtu ambaye ni mbeba baraka wa familia ni mtu ambaye yuko tayari kulipa gharama zinazotakiwa kulipwa ili maendeleo ya familia yake yafikiwe. Ni mtu ambaye yuko tayari kulipa gharama zinazotakiwa kulipwa ili familia yake ifike au inufaike. Tuna watu wachache sana ambao wako tayari kulipa gharama kwa ajili ya watu wengine. Dunia ina watu wachache sana ambao wako tayari kulipa gharama kwa ajili ya maendeleo mazuri ya watu wengine. Na hali kadhalika pia familia zetu zina watu wachache sana ambao wako tayari kulipa gharama ili familia zao ziwe salama. Leo tuko humu kanisani. Kama unaipenda familia yako, ni wangapi wamewahi kutoa sadaka ya kuomba baraka kwa ajili ya familia yake anayotoka? Sio yeye binafsi au watoto wake au mume wake au mke wake au biashara yake. Kwamba Mungu, ninatoa sadaka hii kwa ajili ya mafanikio ya kimwili ya familia yangu. Wengine tumeishia kutoa ushauri kwamba someni kwa bidii, ni jambo zuri. Wengine pia tumejitolea kutoa mitaji kwamba hawana kazi ili waanzishe biashara, ni jambo zuri.
Lakini nani amewahi kutoa sadaka hata mwaka mzima? Sema Mungu, nitatoa hii sadaka mwaka mzima mpaka nione mabadiliko kwenye familia yangu. Manake mkitawanyika, saa ingine na baraka zinatawanyika. Fikiri wewe unakuja Jumapili kanisani, mwenzako hiyo Jumapili ndo anaenda kwa mganga wa kienyeji kuogea madawa. Alafu nyumbani mnarudi mnakutana kwenye mji huo huo mnaoishi. Wewe unamwaga maji ya baraka, yeye anachimbia vitu ndani. Wewe unatoa sadaka, yeye anatoa makafara huko nje. Ndio maana ni ngumu sana familia nyingi za Kiafrika zinazuia baraka wao kwa wao. Unaweza ukakuta wewe mama unasali, lakini mme wako anachale mwili mzima. Za nini? Kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya cheo kazini. Kwa hiyo unakuta kuna mtu analipa gharama kwa Mungu ili familia yake inufaike, na kuna mwingine tena analipa gharama kwa shetani. Na mind you, Mungu anapotaka kubariki familia anatumia mtu. Anapotaka kuinua familia anatumia mtu. Na shetani ni hivyo hivyo, anapotaka kuharibu familia ya aina yoyote anamtumia miongoni mwa wanafamilia mtu mmoja, kwa sababu Mungu anawahitaji watu ili kazi yake iendelee, na shetani anawahitaji watu ili uharibifu wake uendelee. Kwa hiyo unakuta mnagawana majukumu, huyu anajenga, huyu anaharibu. Kama unataka kuwa mlipa gharama wa kweli wa familia, na kama unataka kuwa mbeba gharama wa kweli wa familia, jitahidi kusimama kwa Mungu wa kweli. Lakini michanganyo hii italeta shida. Michanganyo hii inazuia baraka. Michanganyo hii inazuia neema za familia kuonekana. Gharama ambazo wengine tunazilipa leo ni gharama ambazo zilitakiwa kulipwa na waliotutangulia. Kwa bahati mbaya, waliotutangulia wengine waliharibu, na kile walichokiharibu ndicho kinachotugharimu leo. Wewe unafikiri nguvu za giza zinakuwa na uhalali vipi kwenye maisha ya mtu? Ni kwa sababu kuna mmoja alianzisha huo uhalali na zenyewe zikapata nafasi au zikapata makazi ya kuwa na uhalali kwenye hiyo familia. Ndio maana wazazi mlioko hapa, hakikisha vita yako unapigana nayo mpaka mwisho. Vita yako usiwaachie watoto wako kuja kupigana na vita yako. Wengine tuko hapa ni kwa sababu tunahangaika kupigana na vita ya mama, vita ya baba. Hawakumaliza vita zao, na shetani akasema hizi vita ambazo hawajazimaliza nazihamishia kwa watoto wao. Kwa hiyo unaweza ukakuta kile ambacho baba alikipitia ndicho watoto wake wanachokipitia. Kile ambacho mama alikipitia ndicho watoto wake wanachokipitia. Kwa nini? Baba hakumalizana na vita, mama hakumalizana na vita. Haya, baba yako Ameoa wanawake zaidi ya watatu, hajawahi kuomba toba mbele za Mungu kwamba Mungu, nilikosea, nilikosea kuoa wake zaidi ya watatu. Ninaomba watoto wangu wa kiume wasije wakapita hii njia niliyoipita, wasije wakafanya hiki nilichokifanya. Ninaomba toba, ninafunga huu mlango, usiendelee kuishi kwenye kizazi changu cha kiume, usiendelee kuwa na utawala kwenye kizazi changu cha kiume. Ameondoka bila hata kutoa sadaka ya kufunga ule mlango, bila hata ya kuomba toba ya kusema Mungu, hapa nilikosea, kosa hili lisiwe adhabu kwa watoto wangu. Leo watoto wa kiume anaona baba yangu alioa wake wawili, anapopata kimsukosuko tu kidogo kwenye ndoa au hata bila kupata kimsukosuko anaamua kuoa. Nini? Kuna ile spirit, ule mlango bado uko wazi, ule utawala bado uko wazi. Wewe ni mama uliolewa ukaachika, ukaenda tena ukaolewa ukaachika, ukazaa na huyu mwanaume ukaona hafai, ukaenda tena kwingine ukazaa na mwanaume mwingine ukaondoka tena. Ndio hivyo umezeeka, una watoto, bila hata kukaa chini na kumwambia Mungu, ninaomba watoto wangu wa kike wasije wakapitia hiki nilichokipitia mimi kama mama yao. Sasa unawaacha watoto wako wanakuja kupambana ile vita ambayo wewe ndio uliianzisha. Ndio maana ukiangalia vita nyingi tunazopigana leo sio sisi tuliozianzisha, zilianzishwa, sisi tumekuja kuziendeleza. Kwa hiyo tumeingia katikati ya vita. Ndio sasa unakuta unaingia kwenye mahusiano, mwanaume anakwambia nitakuoa, anakupa mimba, anakuacha. Umezaa naye. Unaenda kwa mwingine tena, anaonesha nia ya kukuoa na dalili zote, inafika mahala anakuzalisha, anaingia mitini. Unaweza ukawa unawalaumu kwamba wanaume ni malaya, lakini kaa chini uangalie tatizo lilianzia wapi. Mama yako aliolewa na wanaume wangapi? Alizaa na wanaume wangapi? Je, alipoondoka alifunga ule mlango? Hakufunga ule mlango. Na familia nyingi tumeziharibu kwa mazingira hayo. Tumeharibu maisha ya kizazi chetu kwa mazingira hayo, kwa sababu hatukukumbuka kufunga milango tuliyoifungua sisi. Sasa unajikuta sasa unalipa gharama ambayo haukutakiwa wewe kuilipa hiyo gharama. Waliotakiwa kuilipa gharama ni wengine, lakini wewe ndo unakuja kuhangaika nayo. Na wewe usipokuwa makini ukaelewa kwamba hili tatizo lilianzia hapa, utawaachia watoto wako hiyo kesi, na wenyewe wataingia kwenye njia ile ile uliyopita, na wewe utapita na watoto wako watapita kwenye hiyo njia. Hakikisha njia ambayo uliyopita wewe mzazi, watoto wako hawapiti hiyo njia, kwa sababu inawezekana kabisa moyo ulio nao, nguvu ulizo nazo, mipango ulio nayo sio watoto wako. Wewe unaweza ukawa unavumilia mengi, lakini watoto wako watavumilia uliovumilia wewe. Wewe unaweza ukawa una nguvu na uhimili wa kupigana vita za kila namna. Je, una uhakika watoto wako watapambana na kuhimili hiyo vita unayoipitia wewe? Sasa wengi tumeachiwa vita na wazazi. Hatuzungumzi haya kuwalaumu, tunazungumza haya ili sisi watoto wetu wasije wakakosea kama ambavyo wazazi wetu walisababisha sisi tukakosea, na hayo maisha yakatugharimu. Sasa kuna wengine tunaishi maisha ambayo hatukutarajia tuyaishi sisi, lakini kutokana na mfumo uliotupokea tumejikuta tunaingia kuishi hayo maisha.
Cha familia, ule mfumo usioeleweka uliokupokea unakinyamazisha kile kitu ulichokibeba, unakizuia kile kitu ulichokibeba. Ndio, unaweza ukazaliwa kabisa, ndani yako Mungu ameweka kitu kikubwa na chenye manufaa kwenye familia yako, taifa lako, lakini mifumo iliyokupokea ikakiua kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako kwa ajili yako wewe na taifa lako na familia yako. Kumbuka, sio Mungu amekiua. Mifumo uliyoikuta ndio imekiua. Kwa ndio maana kwenye safari ya maisha yetu tunakutana na vita nyingi ambayo hata tukutakiwa kupigana na hiyo vita, tunajikuta tunapigana nayo kwa sababu hatuna uhakika wa mahali pa kupatia ushindi wetu. Kwa tunajikuta kila vita inayojitokeza mbele zetu tunapambana nayo. Jambo moja nataka kukushauri leo ni hili: usipigane na kila vita inayojitokeza mbele yako. Kuna vita zingine zina lengo la kukuchelewesha kufikia hatima yako. Wakati mwingine wape ushindi wanaohitaji ushindi, lakini baki na amani yako. Hata kama unaona unaweza ukapigana, lakini kama hayo mapigano hayana maslahi kwako, baki na amani yako. Hata kama unaweza ukaongea, sio lazima uongee, acha waongee, baki na amani yako. Hata kama una uwezo wa kujitetea na sababu za kujitetea unazo, lakini unaona ukijitetea utapoteza amani yako, wape ushindi wale wanaotaka ujitetee, wewe baki na amani yako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwangalifu sana kwenye maisha. Sio kila vita inayojitokeza mbele yako upigane nayo. Vita zingine shetani anazileta katikati ya safari ya maisha yetu ili kutuchelewesha, tuchelewe kufika mahala ambapo Mungu amekusudia tufike. Jemedari mzuri wa kivita ni yule anayejua apigane vita gani na aache vita gani kwa maslahi yake. Ni vita gani za kifamilia unatakiwa kupigana nazo? Chagua. Watu wakuu waliobeba hatima kubwa kwenye familia zao wamekutana na mchelewesho njiani kutokana na mifumo ya familia iliyowapokea. Unakuta waliotangulia kwenye familia walitengeneza mifumo ambayo inawachelewesha wengi kuwa wakuu. Tusome kitabu cha Waamuzi, stori ya Gideoni. Gideoni amezaliwa kwenye familia ambayo ndani yake ilikuwa na mifumo ambayo ilimchelewesha Gideoni kufanikiwa. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6 aya ya 12. Ngoja tuanzie Aya ya 11 nasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni ulio katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akatazama akasema, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Gideoni amezaliwa kama mkuu kwenye familia, lakini maisha anayoishi, anaishi maisha ya udogo sana. Ndio maana salamu ya malaika anayoenda nayo kwa Gideoni anamuita shujaa. Mpaka Gideoni mwenyewe anashtuka, mimi ndo akuita shujaa? Nimezaliwa kwenye familia maskini, familia ya Manase. Huo ushujaa wangu unatoka wapi? Alafu Mungu hamwambii kwamba nitakuongeza kitu cha ziada. Anamwambia enenda na uwezo wako wote huo huo ulio nao. Kwa nini Gideoni anaonekana dhaifu na ili hali Mungu amemuumba kama mkuu? Ukisoma mbele utagundua kwamba baba yake Gideoni alikuwa na madhabahu nyumbani, na Mungu anapotaka kumtumia Gideoni anamwambia, ili sasa uwe mkuu, hakikisha unaenda unaibomoa ile madhabahu aliyoijenga baba yako. Kwa lugha nyingine, Mungu anamwambia Gideoni kwamba kama unataka kufanikiwa, hakikisha unabadilisha mfumo ulioukuta kwenye familia yenu. Sasa angalia, changamoto ya watu wengi ni hii. Wengi tunataka kuwa na maisha ya tofauti, lakini tunaishi kwenye ile mifumo iliyotupokea. Ni vigumu sana kutengeneza mfumo wako mwingine ikiwa bado unaishi kwenye ule mfumo uliokupokea. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, ikiwa unataka mabadiliko chanya, hakikisha unatoka nje ya ule mfumo uliokupokea na unatengeneza mfumo wako. Ndicho ambacho Mungu anamwambia Gideoni. Anaambia, ikiwa unataka uwezo wako uonekane, nenda kwanza ukabomoe ile madhabahu ya baba yako aliyoijenga pale nyumbani kwenu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anamwambia Gideoni, ikiwa unataka nikutumie vizuri, badilisha mtazamo au mfumo wa nyumbani kwenu. Sasa wengi bado tunaishi ndani ya ile mifumo iliyotupokea. Mifumo gani? Umezaliwa kwenye familia ambayo hawasali na wewe hausali. Umezaliwa kwenye familia ambayo wanafanya matambiko na wewe unafanya matambiko. Sengine unasema mimi sitafika lakini nawatumia sadaka. Umeshiriki. Maana yake ni kwamba bado uko kwenye ule mfumo. Na angalia, mifumo unayoitengeneza kwenye maisha yako ndiyo mifumo itakayolinda baraka au ndiyo mifumo itakayofukuza baraka za Mungu. Itategemeana na aina ya mifumo unayoitengeneza kwenye maisha yako. Ikiwa ni mifumo inayomfurahisha Mungu, Obvious, Mungu ataibariki hiyo mifumo na baraka za Mungu zitakaa kwenye hiyo mifumo. Na ikiwa ni mifumo ambayo haimfurahishi Mungu, obvious, Mungu atatoka kwenye hiyo mifumo, na baada yake ni kwamba shetani atakuwa mtawala wa hiyo mifumo. Na unategemea nini ikiwa shetani ndo mkuu wa mfumo wa familia unayotoka? Kwa hiyo ili shetani umtoe kwenye mfumo wa familia unayotoka, lazima umkaribishe Mungu. Sasa wengine tunataka kuwa kama Yusufu. Ingawa Yusufu alikuwa mjanja. Yusufu alikuwa waziri mkuu wa Misri. Bosi wa Yusufu alikuwa anaabudu miungu, lakini Yusufu alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli. Sasa angalia kilichokuwa kinatokea. Kuna maamuzi mengine ambayo Yusufu alikuwa hana uwezo wa kuyaamua, isipokuwa Farao ndo alikuwa na uwezo wa kuyaamua hayo maamuzi mengine. Kwa nini? Farao mwenyewe ndo alikuwa mkuu wa mfumo. Sasa unatoka kwenye familia ambayo mfumo wa maamuzi unakinzana na mfumo unaotegemea utengeneze maisha yako. Do you know kwamba kila familia ina kiti cha kiroho? Sasa huwa iko hivi: aliyekaa kwenye kiti cha kiroho cha kifamilia ndiye anayeamua nani afanikiwe na nani asifanikiwe. Sasa ikiwa hiyo familia aliyekaa kwenye kiti cha kiroho ni Mungu, hiyo ni bahati kwenu. Maanake kila mmoja atafanikiwa ikiwa atampendeza Mungu. Lakini ikiwa kwenye mfumo wa kiti aliyekaa ni shetani, huwa una uhakika kwamba atakuwa anawashambulia wale wanaoinuka kupingana naye. Ndio maana kama una familia yako, hakikisha kiti cha kiroho cha familia yako, anayekikalia hicho kiti anakuwa Mungu. Familia yako itakuwa salama. Kwa nini? Hata watoto utakaowazaa utawaunganisha na Mungu wa kweli. Wengine tuko hapa tumekaa, lakini hatujui aliyekaa kwenye kiti cha familia kiroho ni nani. Na huyo ndo unakuta na maamuzi ya familia nzima. Anaamua huyu awe na watoto, huyu asiwe na watoto, apate kazi au asipate kazi, afanye biashara au asifanye biashara, afike mbali au asifike mbali. Inakuzoom tu kutokea mbali, afu anatoa mamlaka. Kama unavyoona kanisa Katoliki lina kiti chake. Baba Mtakatifu akiwa kwenye kiti chake anatoa maagizo yanayohusu kanisa Katoliki ulimwenguni kote, na kanisa Katoliki linafuata kile ambacho Baba Mtakatifu amezungumza. Askofu wa jimbo akiwa kwenye kiti chake pale kanisa kuu, anapotoa maagizo kuhusu jimbo, parokia zote zinafata yale maagizo ambayo askofu ameyatoa kutokea kwenye kiti chake cha kimamlaka jimboni. Hapa parokiani mnapotoa maagizo, maana yake vigango vyote na jumuiya zote zitafata kile ambacho kiti cha familia, kiti cha parokia kiroho kimeagiza. Ni mlolongo huo huo kwamba kwenye kila familia kuna kiti. Kwa hiyo yule aliyekaa kwenye kiti kiroho ndio anayetoa maagizo. Ndiye anayetoa maagizo. Ndiye anayetoa maagizo. Jambo lingine ni kwamba omba wewe mzazi, omba kwenye maisha yako, watoto wako wasirithi Vita yako, hasa vita ya kiibada. Wathirisi vita yako, hasa vita ya kiibada. Watu wengine walipompokea Yesu kuwa Kristo na mkombozi wa maisha yao, ni hapo maisha yao yalipoharibikia. Kwa nini? Walitangaza vita na shetani. Iko hivi, unaweza ukawa una jirani yako au ndugu yako au rafiki yako hasali, hatoi sadaka, lakini maisha yake ni mazuri sana kwa macho ya nje. Ana pesa, watoto wake wanasoma shule nzuri, kwenye ndoa yuko vizuri na anapiga hatua, lakini hajui mlango wa kanisa ulipo. Wewe kila Jumapili uko kanisani, unaenda jumuiya, unatoa zaka, unatoa sadaka. Haya, elezea maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kila Jumapili unaenda kanisani, unaenda kwenye jumuiya, unatoa sadaka, unatoa zaka. Pale chini elezea maisha yako. Kwa nini Wakristo wengi wamerudi nyuma kiibada bila kujua kwamba walipobatizwa tu, lile tangazo lilipotoka kwamba je, wamkataa shetani na mambo yake yote na fahari yake yote, si na vitu gani vyote, ndipo vita ilipoinuka upya. Miungu ya familia ikasema, he, anasemaje huyo? Anatukana leo na tuna uhalali naye. Baba yake si alitukabidhi kwake, babu yake si alitukabidhi kwake, tutamuonesha. Inainuka. Kristo mmoja nilikutana naye akaniambia, nilikuwa na biashara nyingi sana pale Kariakoo, kwa na maduka ya kutosha. Siku yeye amebatizwa akiwa mtu mzima, siku nimebatizwa, hey, kila kitu kiliharibika. Na siku nilipobatizwa tu, shangazi yangu akaja akasema, ehe, umeenda wapi? Umeacha Mungu ambaye babu yako na babu yako walitukabidhi. Ninakuapia kwamba mali zote ulizochuma kwa mikono yako zitakuwa mali za watu wengine. Vita ikaanza. Ni hasara za hapa na pale, akafunga duka la kwanza. Hasara za hapa na pale, akafunga duka la pili. Hasara za hapa na pale, akauza nyumba ilikuwa pale Mwenge, nyumba ya kwanza, ni hasara za hapa na pale. Akauza nyumba nyingine ilikuwa Mbezi Beach, ni hasara za hapa na pale. Mpaka akaniambia, William, ninatamani kwenda kumpigia magoti yule shangazi na kumwambia nimerudi. Kwa nini? Mali zote zimeisha. Wazazi mlioko hapa, ninaomba muwatambulishe watoto wenu Mungu wenu mnayemwabudu. Hakikisha watoto wako wanamjua Mungu wako unayemwabudu. Na hakikisha unatambulisha nguvu za Mungu wako kwa watoto wako.
Mnajua kwa nini watoto wengi leo hawasali? Ni kwa sababu hawajawahi kuona nguvu za Mungu wa wazazi wao. Amekuwa kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu akikuona unalia kila siku maisha ya shida, na kila Jumapili unaenda kanisani, na zaka unatoa na sadaka unatoa, lakini haoni mabadiliko ya aina yoyote. Huyo mtoto ni ngumu sana kuja kumshawishi ikiwa atakutana na watu ambao wanamwambia kwamba huyo Mungu unaye wa wazazi wako hana nguvu, njoo tukuoneshe Mungu mwenye nguvu. Anakutana na mahala ambapo hatumii nguvu, hela zinaingia. Je, atakuja kupiga magoti kwa huyo Mungu wako unayemlilia usiku na mchana na haoni matokeo? Tunatamani kuwa wazazi ambao hata leo tukiondoka duniani, watoto wetu wakipitia magumu, wapige magoti, wamulilie Mungu na waseme hivi: Mungu aliyemsaidia baba yangu ainuke anisaidie. Mungu aliyemsaidia mama yangu alipokuwa na nyakati ngumu asimame anisaidie. Yule Mungu niliyemuona kwa baba yangu alipokuwa na kesi mahakamani, nataka huyo Mungu asimame anitetee. Yule Mungu niliyemuona amemtetea mama yangu wakati anataka kudhulumiwa mali zake, huyo Mungu ndio nataka anitetee kwenye hili ninalolipitia kwenye maisha ya kwangu. Hapo utakuwa umewaonesha watoto wako nguvu za Mungu wako. Kwa nini? Wameziona kwako. Ole wako watoto wako wasipoona nguvu za Mungu wako. Wewe una uhakika kwamba leo utakapoondoka duniani hautakuwa umewakabidhi kwa Mungu mwenye nguvu. Wataenda kumtafuta Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yao, na utakuwa umewapoteza watoto wako. Leo wengine tunasali tukiwa hatuna uhakika na Mungu huyu tunayemuomba. Kwa nini hatuna uhakika? Ni kwa sababu wengine hatukuwa na uhakika tulipowaona wazazi wetu, Mungu aliyekuwa na mwabudu. Leo wewe una uhakika gani na Mungu aliyekuwa na mwabudu wazazi wako? Uliziona hizo nguvu? Kwa ndio maana wengine tunasali tu kwa mashaka mashaka. Lakini nikuhakikishie, mtoto aliyeona nguvu za Mungu wa mzazi wake, maajabu ya Mungu wa mzazi wake, huyo mtoto hata kaa mwache Mungu wa mzazi wake. Sasa wabeba baraka wengi wa familia wamekutana na mifumo ya kiroho inayozuia kile walichokibeba kuonekana kwenye maisha yao na kwenye jitihada zao. Jitihada wanazo, lakini hawajakuta mazingira wezeshi yanayowasaidia kutambua kile walichokibeba ndani yao kwamba ni kitu cha kimungu. Wanaenda kwa mashaka mashaka, ni kwa sababu wengine hawajui kama wamebeba kitu cha kimungu ndani yao au wamebeba kitu cha familia ndani yao. Wengine hawajui, wanakuwa kama watu ambao wako gizani tu, wanaenda wanapapasa papasa. Hawakukuta ule utulivu wa kiroho kwenye familia zao. Hakikisha unatengeneza utulivu wa kiroho kwenye familia yako. Kila mtu anayekuja kwenye maisha yako akutane na ule utulivu wa kiroho kwenye maisha yako. Kwa nini wengine tunahangaika hapa na pale? Ni kwa sababu hatuna utulivu wa kiroho. Ndio maana tunambagua Mungu. Tunafikiri Mungu wa kanisa hili ana nguvu kuliko Mungu wa kanisa hili. Mungu wa padri huyu ana nguvu kuliko Mungu wa padri huyu. Kwa nini?
Ni kwa sababu sisi wenyewe ndani yetu huyo Mungu tunayemtafuta hayumo. Ikiwa Mungu atakuwa ndani yako, utakuwa na nguvu za kumjua na kumwelewa Mungu katika mazingira ya aina yoyote. Leo tunahangaika kumtafuta Mungu kwenye makanisa mbalimbali, ni kwa sababu huyo Mungu mwenyewe tunayemtafuta hayuko ndani ya mioyo yetu. Lakini ikiwa Mungu yuko ndani yako, hata unapopata majaribu, anakuambia tu, mwanangu, hili jaribu nimelileta mimi, livumilie, lipokee vizuri. Anakuambia hili jaribu sijalileta mimi, pambana nalo. Wengine leo tunakutana na majaribu, hata tujui hayo majaribu kama ni ya Mungu au ni ya shetani. Saa ingine tunajikuta tunakataa zile baraka ambazo Mungu anakuwa ameziambatanisha kupitia majaribu ambayo tunapitia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayuko ndani yako. Angekuwa ndani yako, ungejua kwamba hili jaribu ni la kwako. Kwa hiyo tunapomtafuta huyu Mungu kwenye familia zetu, tumtengenezee mazingira ya kumkaribisha awe Mungu, awe Mwokozi, awe mlinzi wa familia zetu, kazi zetu, malengo yetu na ndoto zetu. Ndio hapo sasa kile ambacho tumekibeba Mungu atakilinda na kitaonekana, sio kwa ajili yetu tu, na kwa ajili ya vizazi vyetu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini hayo majina yanatajwa? Ni watu ambao walitengeneza mifumo na Mungu akaonekana kwenye maisha yao. Ndio maana Isaka alisema, nitamfuata yule Mungu wa baba yangu Ibrahimu. Na Yakobo akasema, nitamfuata yule Mungu wa baba yangu Isaka. Na watoto wa Daudi wakasema, mimi nitamfuata yule Mungu wa baba yangu Daudi. Wewe watoto wako wanaweza kuthubutu kusema namfuata yule Mungu wa baba yangu, namfuata yule Mungu wa mama yangu? Kwa maana yake kama hawana huo uthubutu, umewachanganya tayari. Kwa hiyo hawajui wamtafute Mungu yupi. Tumwombe Mungu atusaidie, atulinde na atukinge na kila aina ya maovu. Tumsifu Yesu Kristo.